Msikuwe na wasiwasi, mpande, tutawapatia mbegu, mpande mashamba yenu na mtavuna.
Kwingineko, mikakati ya kuelimisha na kuwawezesha wanawake wa mashinani kuhusu mbinu mbadala za kujiendeleza kiuchumi na vilevile kujisimamia imetajwa kama hatua moja bora ya kurejesha hadhi ya wanawake ambao wanaoishi sehemu za mashinani na kuwapa sauti katika jamii. Wanawake ambao wamenufaika na mradi wa maendeleo kutoka kwa mashirika mbalimbali wamesema kuwa kupitia uongozi na miradi ya biashara pamoja na kilimo imewakwamua kutoka kwenye maisha ya umaskini. Wanawake hao vilevile wamepata fursa ya kutangamana na washikadau kutoka sekta mbalimbali na kupata maarifa zaidi kujiendeleza kiuchumi.
Haina anything yoyote inaweza fanya. Mama ni kama tu ile vyombo iko nyumba, lakini baadaye unatupa. Lakini saa hii mama unatoka unatafuta kiongozi. Mimi kama kiongozi nilifanyia election nikapata mama. Saa hii mimi ninaenda mkutano, ninasimama kama mama.
The rural women have the desire to be part of the change that they would want to see. Mostly it is lack of the government sometimes fails to complement the efforts that they normally make. But I want to appreciate what I have seen today, that they have all shown interest in trying to do what is supposed to be done at this time.
In Laikipia County, we have some projects we are undertaking. We have like a water borehole drilling process, which is on course. And what we have managed to do is, part of those committees, women must be part of those committees. When it comes to irrigation, we're not only talking about irrigation and making our people to have food, but smart farming. Women in our Laikipia County, we have ensured at least they have been told, they have been capacity built on smart agriculture.
Na viongozi kutoka kaunti ya Kwale wakiongozwa na Gavana Fatuma Achani wamewarai wenyeji kujiepusha na mirengo ya kikabila na kuwa